Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi na karibu tena. Tunaendelea, ni safari ya takriban saa 4 na karibu kwenye nusu saa hii ambapo tunaongea kuhusiana na fursa mbalimbali, na leo tuangalie fursa za mikopo kwa wanawake. Wengi pengine tunafahamu kuhusiana na fursa ambazo zinapatikana kwenye halmashauri zetu, asilimia zile 10 ambazo zimewekwa kwa ajili ya wanawake, asilimia 4, vijana asilimia 4 na watu wenye ulemavu asilimia 2. Lakini zipo fursa nyingine pia ambazo wanawake wanaweza kuzipata katika taasisi mbalimbali za kifedha, na kubwa hapa tunaangalia ushirikiano kati ya serikali na benki ya TCB ambapo kuna naweza kusema dirisha maalum ama idara maalum kwa ajili ya mikopo kwa wanawake. Tunakumbuka kipindi cha nyuma kulikuwa kuna benki ya wanawake na hii ilikuwa inatoa mikopo kwa wanawake mwaka 2018 ikawekwa ndani ya benki hii na huku ndiko mikopo hii inapatikana. Karibu tuweze kujua namna ya kuzipata fursa hizi. Tutakuwa hapa na Janet Zoya ambaye ni meneja mwandamizi wa dirisha la wanawake kutoka TCB. Karibu sana.
Asante.
Vile vile yupo Ramadhan Mganga ambaye ni meneja mwandamizi TCB kurugenzi ya biashara na mikopo. Karibu sana.
Asante sana.
Tutazungumza pia na Regina Molele ambaye ni mratibu wa mfuko wa maendeleo ya wanawake kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum ambaye tutazungumza naye kutoka studio zetu za Dodoma muda si mrefu, lakini kwa sasa tuanzie hapa Dar es Salaam. Tuanze na wewe na pengine tupate tafsiri kutoka benki ya wanawake na utaratibu uliofanyika kuunganisha sasa kwenye TCB na namna ambavyo tangu wakati huo shughuli hizi zinaendeshwa. Karibu sana.
Asante sana. Ni kweli iliyokuwa inaitwa benki ya Posta mwaka 2018 iliichukua benki iliyokuwa inaitwa benki ya wanawake. Kuna kuchukua na kuungana, yani ile acquisition and merging.
Ndio.
Kwa hiyo tulipochukua ile benki, sehemu kubwa ya benki ile ilikuwa ni kudeal na wanawake au kufanya kazi na wanawake katika huduma za kifedha. Kwa hiyo baadaye tukatengeneza dirisha maalum kwa sababu sasa demand ilikuwa kubwa kwa sababu ya dirisha la wanawake lililokuwa TWB au Tanzania Women Bank kwa kipindi kile. Kwa hiyo mwaka 2020 iliyokuwa benki ya Posta sasa ikatengeneza dirisha la wanawake kwa maana kuwepo pale benki ya Posta kwa sababu mwanzoni halikuwepo. Na labda kabla sijaenda mbali sana, watu watakuwa wanashangaa sasa unazungumzia benki ya Posta, unazungumzia TCB, yani ni vitu viwili ambavyo vinakinzana kidogo.
Ndio.
Benki ya TCB au Tanzania Commercial Bank ilianza mwaka jana tarehe 14 Julai na ilikuja baada ya muungano merging iliyokuwa benki ya Posta pamoja na benki ya TIB Corporate. Lakini kumbuke kabla kulikuwa na kuchukua iliyokuwa benki ya TWB, benki ya Twiga, zote zilikuwa kwenye benki ya Posta and then ikaja ikaungana sasa benki ya TIB Corporate na Tanzania Postal Bank TPB kutengeneza TCB. Kwa hiyo yeyote atakaposikia TCB au Tanzania Commercial Bank sasa hivi ajue tu ni ile benki ya Posta na ile iliyokuwa TIB, ama ndani kuna benki ya wanawake na kadhalika.
Na kwa faida ambao hawafahamu pengine umiliki ni wa nani?
Yes.
Umiliki wa benki hii.
Umiliki wa benki ni serikali. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inamiliki hisa asilimia 83. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar inamiliki hisa asilimia 3. Lakini kuna Tanzania Postal and Savings wana asilimia 3. Kwa hiyo ukijumlisha zote na wengine bado ni serikali.
Ndio.
Yes, ukiangalia majority shareholder ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ni 83%. Kwa hiyo ni benki ya serikali ya Tanzania. Yes.
Na uingizaji wa fedha kwenye benki hii upoje, kwa maana ya serikali kuweka pesa kwenye hii benki?
Serikali inaweka pesa. Inaweka pesa na asilimia kama nilivyosema asilimia 83 ni pesa yake. Kwa hiyo hata ile miungano ya mabenki ambayo tumeungana na kuchukua benki zote zilizochukuliwa na tulioungana nao zilikuwa ni benki ya serikali. TWB ilikuwa ya serikali, Twiga ilikuwa ya serikali na TIB Corporate ilikuwa ya serikali. Kwa hiyo mitaji yote ilikuwa ni ya serikali. Kwa hiyo hata muungano ulipotokea bado mtaji ni wa serikali na pesa inawekwa na serikali. Yes.
Janice, labda pengine tungependa kujua sasa hapo hapo nilipokuwa nauliza nitaka kupata picha namna ambavyo serikali ina inject ama inaweka fedha kwenye hii bank hasa hizi kwa ajili ya wanawake. Labda hali, kwa hivyo tupige picha hali ikoje, labda kila baada ya muda gani serikali inaweka pesa na pengine kama unaweza kutuambia hapo. Au
Ramadhan.
Yeah. Na labda niseme kwamba Si kwamba ni kila baada ya muda gani. Serikali imetoa mtaji, nyinyi mnafanya kazi, mnazalisha.
Ndio.
Hii ni biashara, mwisho wa siku kuna faida. Kwa hiyo serikali labda kupitia faida mara nyingi tunaambiwa kwamba muirudishe kwenye biashara. Kila mwaka unatengeneza faida katika benki. Kwa hiyo tunasema una retain profit kwenye biashara yako kwa mfanya biashara. Kwa hiyo serikali kuna njia nyingi ambazo ina inject fedha. Inaweza ika inject ama kwa kurudisha faida yake kuja kwenye mtaji, ama kwa kutoa pesa, ama wakati mwingine kwa kutoa support. Support zipo za aina nyingi. Hata kutoa majengo ya ofisi ama zipo za aina nyingi. Kwa hiyo kuna hivyo. Nitoe tu mfano, mwaka huu tulikuwa na kongamano kubwa kule Zanzibar.
Ndio.
Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi alikuwa ndio mgeni wetu rasmi tarehe 5 mwezi wa 3. Katika speech yake alitamka, alisema kwamba kati faida inayopatikana kutoka kwenye hisa zetu au hisa ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, basi zitumike kugarantii mikopo kwa ajili ya watu wa Unguja na Pemba. Kwa unaona hapa ni kwa namna gani kwamba tayari amesha inject fund kwenye benki yake kwa kutumia faida ambayo anaipata, badala ya kuichukua anasema kwamba itumike kufanya hivi. Kwa hiyo kuna njia nyingi ambazo serikali ina inject pesa yake kwenye pesa, ikiwemo hiyo mojawapo ya ku retain profit ambayo inapatikana kwenye biashara kila mwaka. Yeah.
Naam, tugusie sasa hizi fursa mbalimbali. Janet, umekuwa ukisimamia dirisha hili la wanawake. Pengine tugusie malengo yake ni yapi hasa kwa wanawake hawa?
Asante. Nianze kwa kusema kwamba dirisha la wanawake lililoko Tanzania Commercial Bank, lengo lake kubwa ni kumkomboa mwanamke kiuchumi. Hilo ndio lengo hasa. Lakini huyu mwanamke anakombolewaje kiuchumi? Dirisha hili limekuwa likifanya kazi kubwa sana ya kutoa elimu kwa jamii ili jamii iweze kufahamu kwamba ni fursa zipi, ni huduma gani, ni bidhaa zipi ambazo huyu mwanamke wa Kitanzania mjasiriamali na mfanyabiashara anaweza kuzitumia katika kujikomboa kiuchumi. Hiyo ni kazi ya kwanza. Lakini kazi ya pili ambayo dirisha hili linafanya ni kwamba lipo kwa ajili ya kuwajengea wanawake uwezo na kuwaongezea ujasiri katika masuala yanayohusu biashara. Kwa nini? Katika kufanya kazi, dirisha hili limekuwa likitoa elimu inayohusu masuala ya fedha, kwa sababu katika jamii wanawake wako katika makundi mbalimbali. Wako wanawake ambao wameshafanya biashara, wamefika kwenye level kubwa, wako ambao wako katika ngazi ya katikati, lakini wako wale wanawake ambao ndio kwanza wanaanza kufanya biashara, ikiwemo pamoja na kwamba wana mawazo ya biashara, lakini hawa wote wanahitaji kuongezewa mitaji ili waweze kufanya biashara zao vizuri, lakini wengi wao wamekuwa ni waoga. Kwa hiyo dirisha hili linapofanya kazi katika jamii limekuwa likitoa elimu kuwaambia ni kwa nini watumie benki yao ya serikali ya Tanzania Commercial Bank, kwamba uwezekanaji wa upatikanaji wa mitaji ni rahisi sana, hakuna taratibu ngumu, kwa sababu tunamkubali mwanamke jinsi alivyo na viwango vyake vya biashara na uelewa wake, ili aweze kuja kusaidika. Lakini hatukuishia hapo, kwamba katika dirisha hili pia tuna program mbalimbali, tunasema mentorship program. Maana yake ni nini? Tunawaunganisha wanawake wale wafanyabiashara ambao bado ni wadogo waweze kukutana na wanawake waliofanyikiwa katika biashara, waweze kuona ni namna gani, ni safari ipo wanaweza kutembea nao kwa kuwashika mkono kutoka hatua moja mpaka nyingine. Na hii inafanyika katika mikoa yote, kwa sababu Tanzania Commercial Bank ina matawi katika mikoa, ina matawi 82 katika mikoa mbalimbali, lakini pia mbali na Tanzania bara pia tuko Tanzania visiwani. Kwa hiyo nafikiri hizi zote unaona ni kazi ya dirisha la wanawake. Lakini hatukuishia hapo, kwamba huyu mwanamke tunayemzungumzia katika dirisha la wanawake yuko katika nyanja mbalimbali. Tunamgusa mwanamke akiwa katika ngazi ya mtoto shuleni, tunamgusa mwanamke akiwa katika ngazi ya kijana ameshafika chuo kikuu, tunamgusa mwanamke akiwa tayari sasa ameshaingia katika majukumu ya kuwa Akiwa mtoto tunasema kwamba tunaanza kujenga elimu ya fedha kwa kuwahamasisha wazazi kuwafungulia watoto wao akaunti na kuwasaidia kuanza kuwatengenezea tabia ya kutunza pesa zao.
Akiwa mtoto mnamgusa kivipi?
Yes.
Na kwa sababu mtoto anakuwa ni mdogo, ile akaunti inakuwa chini ya uangalizi wa mzazi. Lakini kumbuka mtoto huyu atatembea, atafika sekondari, atafika chuo. Akiwa chuoni pia tunakwenda kumgusa huyu mtoto wa kike kwa namna gani?
Tunakwenda kuibua vipaji vya vijana wa kike walioko chuoni ambao wana ubunifu na uwezo wa kufanya biashara. Tumefanya hili mikoa mbalimbali. Tunao wanafunzi wa namna hii katika mkoa wa Mbeya ambao wanasoma lakini wanafanya biashara, wanalipa ada na kukidhi mahitaji yao na kupunguza mzigo katika familia. Tunao wanafunzi kama hawa Dodoma, wako UDOM, wako chuo cha mipango. Tunao wanafunzi kama hawa Suza, Sokoine University, tunao wanafunzi kama Suza Zanzibar, Zanzibar University. Tunao ambao wengine wanafanya biashara ya utalii kwa kupanda hizi tunasema green vegetable, wako wanaofanya biashara ya food processing.
Ndio.
Hawa wote ni watoto wa kike.
Sasa utaratibu ambao umeweka kwa hawa wanawake sasa kupata kunufaika na hizi fursa, kwanza hizi za mikopo ukoje?
Labda ni kabla sijajibu swali lako ni kwamba nianzie pale tulipoungana 2020 kwa kushirikiana na serikali, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, tulikuja tukafikiria, tukakaa chini, tukasema tunafanyaje sasa katika kumwezesha mwanamke.
Ndio.
Kwa hiyo kama benki tukasema kwamba sisi hebu tuanze na kilimo, uvuvi na ufugaji. Yoyote aliye kwenye mnyororo, kwenye cheni hapa, awe ni primary producer, secondary, ama mtumiaji, ama anafanya chochote, anaguswa hapa akiwa ni mwanamke. Tumpe features yani specific kwa ajili yake. Tukaja mwaka 2020 na akaunti maalum ya mwanamke inaitwa Tabasamu. Kwa hiyo tukasema unaweza ukawa na akaunti yoyote kama mwanamke, lakini ukitaka upate benefit ya huduma za kifedha kama mwanamke uwe na akaunti ya Tabasamu. Kwa hiyo 2020 tukatengeneza ile akaunti. Mgeni rasmi by then alikuwa makamu wa rais ambaye sasa hivi ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na yeye ndio mteja wa kwanza wa ile akaunti ambayo ni Tabasamu. Baada ya kuja na ile akaunti, mwitikio ulikuwa mdogo sana wa kina mama kuweza kuja kufungua akaunti na kupata huduma za kifedha benki. Kwa hiyo bado tukafikia na watu wa wizara, tunafanya nini? Tukakutana Dodoma, tukajadiliana, tukasema okay fine. Wakatupa kazi kama benki ya kuhakikisha kwamba tunatembea nchi nzima na kuiuza Tabasamu account. Kwa hiyo tulianza makongamano ya kukutana na washa mbalimbali, kukutana na wanawake. Tulipoanza mwaka jana na mwaka 21, I mean mwaka 21, Zanzibar tulifanya, tukafanya Mbeya, tukafanya Mwanza, kote mwitikio ulikuwa mzuri. Baada ya pale sasa wanawake wakaanza kuja kwa wingi kwenye mikopo. Na sasa hivi ninavyoongea na wewe zaidi ya wanawake 20,000 kwa kipindi cha mwaka mmoja na nusu wameshapata huduma za mikopo na zaidi ya bilioni 38 zimeshatoka ndani ya mwaka mmoja na nusu, kwa maana 2021 Januari mpaka sasa hivi 38 bilioni wamechukua kupitia Tabasamu account ama dirisha la mwanamke kutoka benki ya TCB.
Naam.
Yes.
Shukran sana Ramadhan. Tutarejea hapa kuendelea. Tuelekee kule Dodoma tusikie kwake Regina Molel ambaye ni mratibu wa mfuko wa maendeleo ya wanawake. Habari za Dodoma Regina, na karibu sana.
Nzuri Messi, mmeamkaje?
Naam, karibu sana. Huku ni njema, mimi ni Hilda.
Halo.
Na pengine tuanze kwa kupata ufafanuzi wa kwa namna gani mmekuwa mkishiriki pamoja na benki ya TCB ili kuweza kuleta hayo maendeleo kwa wanawake hawa.
Aha, kwanza nianze kwa kuelezea sera ambayo tunaitekeleza kupitia hilo dirisha la wanawake ambalo linafanya kazi katika benki ya TCB. Serikali ilitengeneza sera ya maendeleo ya wanawake na jinsia ya mwaka 2000 ambayo kwa sasa hivi sera hiyo iko kwenye mapitio. Mojawapo ya vipaumbele vya sera ni kuwawezesha wanawake kiuchumi. Katika kuwawezesha wanawake kiuchumi, tunatekeleza sera hiyo kwa kutumia dirisha hilo ambalo dirisha la wanawake lililoko TCB. Awali ilikuwa ni benki ya wanawake. Serikali ikaweka maamuzi ya kuhamisha benki hiyo kupeleka TCB, likawa kama dirisha. Ushirikiano wetu na TCB uko hivi. Kwa kuwa ilikuwa ni benki inayoratibiwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, wakati wanatoa mikopo hiyo sasa, taarifa za utoaji wa mikopo zile za robo mwaka, za mwaka, tunaripotia katika bajeti zetu, tunaripotia katika taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa na za kikanda.
Huo ndio ushirikiano wetu na TCB.
Naam, tumegusia pia masuala mbalimbali hapa ikiwemo ni kwa namna gani wanawake wanaweza wakanufaika na mikopo hii. Kwenu nyinyi kipaumbele hasa cha kuwasaidia wanawake na ukigusia pia sera hii ambayo umeizungumzia ni ipi katika kumkwamua mwanamke?
Ndiyo. Aha. Mbali ya hiyo huduma inayotolewa na TCB, mwaka 1993 serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum ilianzisha mfuko wa maendeleo ya wanawake ambao lengo lake ni kutoa mikopo kwa wanawake wajasiriamali na walengwa hasa ni kuanzia miaka 18 na kuendelea. Mfuko ulianza kufanya kazi mwaka huo 1993 na mpaka sasa tumetoa mikopo yenye thamani ya milioni 780 na kitu. Sifa ya mwanamke anayepaswa kupata mkopo, kwanza lazima atambuliwe na halmashauri husika anayotoka, awe na barua ya utambulisho kutoka kwa mkurugenzi wake, kwamba mkurugenzi anafahamu huo mradi unatekelezwa katika halmashauri yake. Kwa hiyo anapoomba mkopo kwetu lazima aje na barua ya namna hiyo. Lazima awe na wazo la mradi, awe na kitambulisho cha NIDA. Kwa wale ambao hawajapata wanaleta namba ile ya NIDA. Lazima awe na katiba ambayo ni utaratibu unaowaongoza wao katika kufanya kazi zao katika kikundi. Dhamana ya wanakikundi ni wanakikundi wenyewe, na tunatoa mikopo pia kwa wanawake, sio wale ambao wako kwenye kikundi tu. Kwa mwaka huu tumeboresha na tunatoa kwa mwanamke mmoja mmoja. Na ni lazima kama mkopo ni mkubwa atuletee dhamana ya mali isiyohamishika, na lazima dhamana hiyo iwe kubwa kuliko mkopo anaouomba.
Sawa sawa.
Kwa hiyo katika kutekeleza sera hiyo ya wanawake, ndiyo.
Na nataka kuuliza hapo manake ni kwamba anayepata mkopo ni yule ambaye tayari ana mradi ambao umeanza kutekelezwa, sio?
Ndiyo.
Oho, sasa kuna wengine ana wazo tu hajaanza kutekeleza kwa sababu ya changamoto ya mtaji, na pengine angetegemea kupata mkopo ili aweze kuanza kutekeleza mradi wake.
Ndiyo.
Manake huyu mtu hana msaada, sio?
Sio kwamba hana msaada. Kuna mwingine anaweza akaja ana wazo tu. Tunachokifanya ni kwamba timu ya wizara inakaa na kufanya tathmini ya kile anacho kitaka kukifanya. Itaenda kukagua kwamba anataka kufanya katika eneo gani, na kwa yule ambaye ndio wazo tu kabisa hatuwezi kumpa hela nyingi, tunaanza kumpa kidogo.
Kama shilingi ngapi?
Sio kwamba tutamrudisha.
Mnampa kidogo kama shilingi ngapi?
Katika mwongozo wetu, mwongozo unasema kuanzia milioni 20 mpaka 100, lakini kuna kipengele kinasema inategemea na uhitaji wa mradi. Maana mwingine anaweza akaja akasema anataka milioni 10, milioni 20. Tukiangalia mradi wake kama haukizi vigezo vya kupewa milioni 20, anapewa kile kulingana na jinsi ambavyo wataalamu watashauri.
Na mtu ambaye bado mradi wake haujaanza kutekelezwa naye anahitaji barua ya mkurugenzi?
Lazima apitie halmashauri imtambue.
Maanake
Kumbuka nimesema kwamba lazima awe na kitambulisho cha NIDA kwamba yuko sehemu fulani. Lazima kwanza tumtambue huyu anatambulika katika halmashauri yake. Kuanzia ngazi ya mtaa, kijiji, atapitia kata, na ndio maana anakuwa na barua ya dedi.
Kwa sababu ulisema lengo ni
Na katika halmashauri Waibuaji wa kwanza wa vikundi au wanawake wenye wazo, wenye mawazo au wale wajasiriamali ni halmashauri.
Kwa hiyo
Kwa hiyo ni lazima kwanza wawatambue na watuthibitishie kwamba ni kweli huyu tumemtembelea, ili wazo lake hili linatekelezeka, na sisi kwa hatua ya wizara tutaenda kutathmini na kuangalia kwamba ni kweli kama hili linatekelezeka.
Sasa maana yake ni kwamba huyu anayetaka mkopo inabidi sasa aanze kupeleka kwanza, kama ni wazo aanze kulipeleka kwanza kwa mkurugenzi. Mkurugenzi akishalielewa ndo sasa aliwasilishe kwenu, sio?
Ndio.
Na huoni katika hatua kama hizo pengine inaweza ikaleta ugumu ama urasimu, na unajua wananchi wengi pia hasa ile kukutana na viongozi waandamizi kama hivi, anaweza kuona uvivu au anaweza kuona kama ni process ambayo inamchosha na hivyo ikamkatisha tamaa kwa namna moja ama nyingine.
Niseme tu kwamba kuna process zingine haziepukiki. Ni lazima tu wafuate hizo taratibu, kwa sababu huwezi tu ukatoa hela bila kujua kwamba unampa mtu kutoka wapi, anataka kufanya nini au anafanya nini. Ni lazima process zingine haziepukiki. Ni sawa tuna gharama zingine kwenye maisha. Kuna gharama zingine ambazo haziepukiki.
Sawa sawa. Labda pengine vitambulisho kama kitambulisho cha NIDA, labda ana TIN na serikali yake ya mtaa pengine inamtambua anaishi sehemu fulani, anwani yake inajulikana, pengine haitoshi.
Ndio. Kwamba asije na kitambulisho cha NIDA au tuna barua kutoka serikali za mtaa.
Yaani atumie hivyo vitu labda pengine badala ya kwenda, kwa sababu unajua katika nafasi kama mkurugenzi anashughulika na mambo mengi, mambo ya wafanyakazi, mambo ya mishahara, mambo ya miradi ya halmashauri, sijui vikao vya baraza la madiwani na vitu kama hivyo. Pengine kukutana na mwananchi mmoja mmoja katika mambo kama haya inaweza ikawa pengine hata ratiba yake wakati mwingine inabana.
Uko sahihi kusema kwamba mkurugenzi ana kazi nyingi, lakini mkurugenzi ana watendaji wake. Tuna maafisa maendeleo ya jamii ambao ndio wanatekeleza sana shughuli za mfuko. Kuna idara ya maendeleo ya jamii, yuko mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii, kuna dawati linaloshughulikia masuala ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Kwa hiyo linaanzia kule. Kwa hiyo yule mwananchi wala hawezi akafika kule kwa akaonana na mkurugenzi, ataanzia kwenye dawati lile. Kuna afisa maendeleo ya jamii mkuu pale kwenye halmashauri, watachambua maombi yake ya mkopo. Kuna timu na kuna kamati pia ya maombi ya mkopo katika ngazi ya halmashauri. Kwa hiyo serikali imekamilika.
Okay, sawa sawa. Na pengine sasa hebu tupe picha mpaka sasa hivi mwitikio wa wananchi umekuwaje katika kuchangamkia hii fursa?
Naomba urudie.
Nasema mwitikio sasa umekuwaje katika kuchangamkia hii fursa?
Aha, mwitikio ni mkubwa kwa sababu hata sasa hivi maombi tulio nao ni mengi. Ukizingatia kwamba kuna wengine wanaamua hata kwenda kukopa benki.
Ndio.
Benki zingine zinakuwa na riba kubwa. Kwa hiyo wakisikia hii huduma ambayo tunaitoa wanakimbilia kuomba hiyo mikopo. Na mikopo mingine inayotolewa kwa halmashauri ile 10% ambayo 4% ndio wanapewa wanawake, 4 vijana na 2 watu wenye ulemavu, unakuta haitoshelezi. Kwa hiyo wengi wanakimbia ili kuchangamkia hiyo fursa. Tuna maombi mengi hata kulingana na mtaji wetu, mtaji unakuwa mdogo kuliko uhitaji uliopo.
Sasa na riba inakuwa ni kiasi gani? Mnatoa kwa riba ya kiasi gani ama hakuna riba? Mnatoa kwa riba ya kiasi gani?
Sisi tuna riba ya 4%.
Oh. Na anapaswa kurejesha baada ya muda gani?
Tofauti na ile baada ya miezi 24, ikiwa na maana ya miaka 2.
Sawa sawa. Shukrani sana Regina kwa ufafanuzi ambao umetupatia, bila shaka imeeleweka vizuri. Na labda kwa kumalizia, tunataka tujue sasa link yenu kati ya dawati hili
Yes.
Wizara.
analosimamia Regina kwenye wizara na benki ya TCB.
Yes, Asante sana. Link namba 1, sisi na wizara wao, unajua sisi ni wataalamu wa huduma za fedha Watu kutoka benki na wataalamu wa huduma za fedha. Kwa hiyo sisi kazi mojawapo ambayo tumepewa na wizara kupitia dirisha la wanawake kwa Bibi Regina pale, kwanza ni kuhakikisha kwamba kila anayekopa awe na elimu ya ujasiriamali, awe na elimu ya fedha.
Kwa sisi ni kazi yetu. Kwa hiyo tumekuwa busy muda wote kuzunguka mikoani tukiambiwa nenda huku nenda, kwa ajili ya kutoa hii elimu kwa Watanzania wanawake waweze kujitambua kwamba huduma za kifedha ziko vipi, zinapatikana vipi, ni kwa namna gani wewe mjasiriamali, nidhamu ya fedha, hivi vyote ni kazi yetu sisi kufanya. Yes, kwa hiyo tuna link kwa upande huo. Lakini mwisho wa siku ujue ni benki ya serikali. Hao ni wizara, serikali, sisi ni serikali. Kwa hiyo maana yake tupo kwa ukaribu sana. Na niseme tu nichukue fursa hii kumshukuru waziri wetu Mama Dorothy Gwajima. Amekuwa akitupa ushirikiano sana benki katika kuhakikisha kwamba mwanamke ananyanyuka. Tumekuwa vizuri sana, yes.
Janet, kwa mwanamke anayetufuatilia aanzie wapi pengine ili kupata huduma hizi?
Kwa ajili ya kupata hizi fursa?
Aha, kwa mwanamke ambaye anatamani kupata huduma hizi, kwamba katika tawi lolote mkoa wowote wa Tanzania ambako tuna tawi la Tanzania Commercial Bank, huyu mwanamke akiingia pale atapokelewa vizuri, kwa sababu kwenye kila tawi tuna afisa maalum kwa ajili ya kuwapokea na kuwahudumia. Kwa hiyo atasikilizwa, panapohitaji ushauri atashauriwa, atapewa huduma, cha kwanza. Lakini cha pili tunasema ataingia jinsi alivyo. Kwa sababu gani? Kupitia akaunti ya Tabasamu ambayo meneja mwandamizi wa mikopo ameizungumza hapo awali, ni akaunti ambayo inamchukua mwanamke kwa kiwango chochote alichonacho. Kwamba hatusemi kwamba akitaka kufungua lazima aanzie kiasi fulani, ataanza kwa kile kiwango alichonacho. Kwa hiyo kuna madirisha maalum, kuna maafisa maalum, wanahudumiwa, wanashauriwa na wanasikilizwa.
Naam, shukrani sana, na pengine wamekuelewa vizuri na muhimu pia mnatoa elimu, labda kwa kumalizia kwa sekunde chache.
Sorry, nikuongezee tu Regina, na uliuliza swali zuri sana. Wapo watu ambao hawako, yani wakienda kwenye mabenki hawakopesheki kutokana na requirements hawanazo. Benki ya TCB kupitia dirisha maalum la wanawake, sisi tumeanzia chini kabisa. Wapo vijana wanafunzi kama alivyosema mwenzangu, wana idea tu, wako kwenye vyuo. Sisi tuna kila chuo tuna wanafunzi ambao tuna grow, tunakuwa nao tangu wanaanza. Kwa mfano mwaka huu wamehitimu wanafunzi wasiopungua 15 kutoka Mbeya na Mwanza, vyuo vikuu vya Mbeya na Mwanza. Wako chini ya benki yetu.
Ndio.
Tumegrow nao na wana idea tu. Sasa malengo yetu ni nini? Hawana mitaji, benki inakwenda kuwapatia mitaji. Sawa brother, eh? Na inakwenda kuwapatia mitaji kwa riba ndogo sana, kwa sababu wao ni specific kwa tumekuwa nao. Kwa hiyo uliuliza swali zuri sana kwamba unajua majority hata hawana hivyo vigezo.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo sisi tunakuwa nao, lakini sasa hivi tuna changamoto ya ajira mkuu.
Naam. Naam.
Unaona rais wetu anachanganya kila siku anapambana.
Ndio.
Kwa kupitia hili dirisha tunataka tuhakikishe kwamba labda miaka 3 ijayo tuwe na wanawake wengi wanafunzi ambao wamekuwa kupitia dirisha hili.
Ama kwa hakika, shukrani sana.
Yes.
Na hivyo riba ya 4% tena unarudisha baada ya miaka 2.
Exactly.
Ni jambo ambalo pengine si vigezo vigumu kwa walio wengi, na muhimu pia tu ni kuchangamkia fursa hiyo, na kama pia ungependa kupata zile hatua ambazo zinahitajika, unaweza ukatembea kwenye tawi lolote la TCB ama kuwasiliana pia na wizara ama kwenye halmashauri yako kuweza kujua namna ya kufanya hivi. Na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivyo.